Ya Pokot Kaskazini baina ya wakazi, viongozi wa kijiji na mamlaka ya maendeleo ya Bonde la Ufa KVDA kufuatia mgogoro wa ardhi ya ekari 52,000. Wakazi hao wamedokeza kuwa mamlaka ya KVDA inapania kunyakua ardhi hiyo, kauli ambayo ilipingwa vikali na viongozi wa mamlaka hiyo. Mbunge wa Sigor Peter Lochakapong amewaonya viongozi dhidi ya kuwapotosha wakazi na kuchafua majina ya viongozi wengine, huku akiwahimiza kutumia kamati ya bunge kuhusu ardhi ili kutatua suala hilo la ardhi.
Hayo mambo ya Surveys of Kenya na KVDA ya kuja kuchimbia vichuma kwa ardhi ya Kapchok, ambia hiyo ni kikomo. Na nimeambia watu yangu, mkipata hiyo watu msituni, mushike hao kama vile wanashika dikidiki, lete yeye mpaka kwa polisi. Hawa ni wezi. So hakuna area ya Kapchok hata kidogo itaenda.
Hebu angalia area hii, tutaishi wapi? Tutakula nini? Wanakuja kubomoa area mali tunaishi na tumefanya survey. Kwa nini watu wa survey walikuwa kuja kutuambia kwamba hii area serikali imechukua? Hakuna mambili. Tuliuliza maswali mengi. Tuliuliza hiyo inatoka wapi? Tunataka serikali watueleze. Hata President Ruto au aeleze sisi kwa nini.
Nataka niseme ya kwamba sisi kama viongozi kutoka kaunti ya West Pokot tulichaguliwa na wananchi, na tulichaguliwa kwa sababu tulisema mambo ambayo ni ukweli, na sisi kama viongozi lazima tuongoze watu kwa njia ya haki na ukweli. Juzi mwenzangu mjumbe wa Pokot South Mheshimiwa David Pkosing na alienda radio na akatoa taarifa ya uongo, na nikashangaa kwa sababu kwanza alienda mpaka akataja mimi kwamba nimeuza sehemu ya ardhi ya kaunti hii. Na yeye kama ni msomi, kama si siasa na anafanya, mbona anajaribu, mbona anapotosha Wapokot, mbona anapotosha wananchi? Na anajua kama ni mambo ya ardhi hapa, kama ni maneno ya lands hapa, kuna serikali ya